Kwenda shule ajue kwamba Yesu ni Mwokozi na tena anaokoa, alafu athibitishe, maana Mungu amejidhihirisha. Ndio maana Yesu alikuja kuonyesha mfano ili wale watakaosikia na kuona waanze kufuata na kueneza ule mfano kwamba Yesu anaishi na Mungu wa kweli yupo, anaishi, anatembea, anafanya maajabu kwa yeyote anayemwamini akikubali kwa moyo wake wote. Mungu hujidhihirisha. Anasema macho yake yanakimbia juani mote, ajionyeshe kwamba yuko mwenye nguvu, yeye ni mwenye nguvu kwa yule ambaye ameelekeza moyo wake kwake. Anayesema yuko wapi Mungu aliyeniumba, mbona ninateseka na mhitaji? Utashangaa Yesu anatokea. Maana Biblia inasema kwamba kila atakayelitia jina la Yesu ataokolewa. Yesu ni jina la wokovu, lina uwezo wa kupangua madhambi hata kama ingeshonana kiasi gani, inavunja vunja vunja, inaharibu haribu, hata kama wagonjwa, inabomoa bomoa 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 bomoa. Siku moja Petro na Yohana wanaenda kusali, mahali pa kusali, ghafla akafika kanisani, wakakuta mlangoni hapo yuko mtu anaombaomba sadaka kila siku, alafu watu wanampa, wanaingia kanisani, wanaingia kusali, wanaingia, wanamwacha hapo kila siku. Maisha yake yote nenda rudi, wanasali, wanatoka. Wanachofanya kumsaidia ni kumpa pesa, na pesa zenyewe ndogo ndogo, kwa mpaka kusanye nyingi ndio kale. Ndio maana maisha yake kila siku lazima aje kuomba, maana hakuna mwenye huruma anaweza kumsaidia kampa jibu sahihi. Hakuna. Wanafikiri jibu ni fedha, kama ambavyo leo watu wanasema jibu la mambo yote ni fedha. Ni fedha kwa akili iliyogandamana ndio jibu, lakini sio jibu. Utaona watu wanakufa, fedha hazijawapa majibu, zimekwisha, zimepukutika, au wameziacha kwenye mabenki. Uhai hazikuwarudishia wala zikutoa majibu yote, lakini ziko pale. Yale ni majibu ya muda, lakini kuna jibu la daima, Yesu Kristo. Huyu ukimpata una majibu ya kila siku, una uwezo, una uhakika wa maisha. Unaweza kwamba husababisha vitu pasipo na vitu, husababisha njia pasipo na njia. Hata kama kitu hakipo, anakiumba kinakuwepo. Yeye hana mwisho, ndiye mwisho mwenyewe. Alikuweko, yuko, atakakuweko. Hakuna anapokwama, yeye ndiye anakwamua. Uwezo wake ni wa ajabu Yesu. Ndio maana anahubiriwa duniani kote, na kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke amwamini Yesu tu. Hayuko mwingine mwokozi duniani, ni Yesu mwana wa Mungu. Na tumpe makofi ya sifa, maana ni mwokozi wetu. Haleluya, haleluya. Paulo akasema, jamani, nyinyi nifikiri wasomi, mnakaa kwenye jengo la Areopago la majitu na ufikiri yenye maswali, kwa nini, kwa namna gani, inakuwaje, inakuwaje? Mmeshindwa kumpata Yesu kwa sababu mnamtafuta kwa akili. Mnafikiri mnaweza kumpata kwenye vitabu na shule. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Biblia ambacho mmekiacha hamkisomi, kina majibu yote. Utampataje Yesu? Sema amen. Ndio maana anasema asomaye na afahamu, ajue anachosoma. Umesoma vitabu vingi lakini umeshindwa kuelewa Biblia. Ungeelewa ungekimbia wokovu. Wewe uliye msomi ungewahi ambao hujaenda shule. Kwa nini? Biblia imejitafsiri, inajieleza, iko wazi. Yeye ndiyo njia, Yesu Kristo. Yeye ndiyo mlango, yeye ndiye ametoa utata, watu wasitatanike. Wanapokwenda kwa Yesu waende wamenyoka, wampate Yesu. Ndiyo jioni leo tunamtangaza kwamba Yesu yupo hapa, yupo. Ukitaka kumwona, aona kazi zake, utaona kazi zake. Sema amen. Utaziona kazi za Yesu. Kazi za Yesu zina ajabu, ni zinatisha. Tulikuwa tunahubiri pale Dumila, Dumila wanapochoma mahindi, watu wengi walijaa, tulishangaa kabisa. Tunahubiri watu mati wanaokoka, wanatoka humu wanakuja kuokoka. Lakini siku ya ajabu ilipofika tulishangaa zaidi. Kumbe kuna mtoto mmoja Ana kitu cha ajabu tumboni mwake. Wakati mahubiri naombewa, baadaye akatapika lidudu linaitwa kalungu yeye. Lina miba likatoka ndani ya tumbo, alafu linatembea. Mchungaji mmoja akakimbia akalikanyaga, sijui likafanyaje, wenye kusa sasa likatujuka. Haleluya! Yaani kapasuka, lina miba. Watu wakajiuliza lilikaje tumboni humu, alafu limetokaje kwenye kinywa cha kibinti usio na miaka 13 si mingapi, limetokaje? Alafu yule binti anasema nirudishie mkoba, mkoba wa bibi yangu, rudisha mkoba wa bibi yangu. Ala, kumbe ni mkoba. Sinafikiri dudu karungeye. Uone shetani alivyo ajabu na mbaya, lakini anapigwa na Yesu, lazima toke. Yule kijana akafunguka. Haleluya! Alafu tukamwona mwingine ameletwa kwenye mzega, kwenye guta, guta imefungwa makamba. Alipofika kwa Yesu, kamba zote zikaanguka chini. Huyu ndiye Yesu na upili, kazi zake ni za wazi, hujijulisha na uweza, hujamletea tu, umeficha watu wagonjwa kule kwenye uwanja. Huku ndiko ambako kwenye vurumai ya Yesu amtandike shetani, mapepo, majini, mizimu, masubiani, maruhani na nini na nini, majoka. Yesu ndio mwisho. Mwaminini Yesu, tubuni dhambi zenu na Mungu atasafisha. Unajua dhambi ni mlango wa matatizo yote duniani. Tabu yako ni madhambi uliyofunguliwa. Huo ndio Yesu. Shetani hawezi kuingia kwa mtu mpaka aone pa kupita. Hapa niliposimama nikitazama hapa sioni inzi yoyote hapa. Hata naona jamaa wamekuwa smart, hakuna hata inzi. Lakini leta kinyesi hapa, ghafla tunaona mainzi hapa. Utajiuliza yametoka wapi? Yamemfuata mtu wao. Na mtu, kitu cha shetani ni uchafu, madhambi. Lazima kufuate shetani kokote unaendako, mwenye madhambi, ili akuingie. Mlango wa shetani kumwingia mtu ni madhambi aliyokubali kutoka kwa shetani, na shetani humshawishi mtu akubali madhambi ili apate pa kuingilia. Na ndio maana dawa ya kumzuia shetani asije, safisha eneo lako. Na huwezi kusafisha isipokuwa Yesu aje, maana huwezi kusafisha kwa maji wala sabuni isipokuwa